Guys, so karibuni sana guys kwenye kipindi hiki cha Ask Mama Franjo. Na wewe basi kama ni mgeni hakikisha una subscribe, unaweka notification hapo on ili video zote ambazo natoa uwe wa kwanza kuweza kuziangalia. Yes guys. Mada ya leo nimeileta kuiongelea kwa sababu ya message nyingi sana au watu wengi sana naongea nao unakuta wanalalamika, "Mama Franjo, mimi na ndugu huko Ujerumani lakini hata hana mpango wa kunisaidia, hata hajaongea mambo yote ya kunileta huko Ujerumani. Mama Franjo, mimi nina ndugu Canada, Mama Franjo, mimi nina ndugu Marekani lakini hawana hata mpango wa kunisaidia na mimi nifike huko. Yaani sijui hata naanza vipi." Anyway guys, unaweza kuwashauri na washauri huko ambao siwezi ndo nawaacha. Nasema basi nitafanya video kama kitu ni kirefu sana, nitafanya video alafu niweze kuelezea mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu iko hivi guys. So iko hivi, hii mada kweli ni ngumu, na mtu kama uko Afrika unaweza ukalaumu, kwa sababu hata mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nimeshaelezea story, nilikuwa wakati niko Afrika, kuna mtu aliniconnect na mkaka mmoja ambaye anaishi Marekani. Kwa baada ya kuanza kuongea naye tu yule mkaka ni naongea naye nikajua right away atanisaidia, atanifanyia mpango, atanitumia invitation, nitaenda na mimi Marekani. Kumbe mambo sio hivyo. Naona mambo ni tofauti, mambo ni magumu kwa sababu kuna sheria na taratibu za kumweza kumwalika mtu, kwa sababu unapomwalika mtu lazima uwe na sababu ya kutosha. Na mbaya zaidi, kuna vitu viwili. Kuna kumwalika mtu aje aishi na wewe kama part of family, alafu kuna kumwalika mtu aje tu kutembea na kurudi. Kumwalika mtu aje kutembea na kurudi ni rahisi zaidi, kwa sababu mtu anakuja anatembea na kurudi, lakini mtu ambaye anataka aje na yeye aje ajiunge kama part of the family inakuwa ni ngumu, kwa sababu ya sheria ni ngumu zaidi zaidi kabisa. Lazima kuwa kuna sababu. Sababu ipi hasa inafanya huyo mtu aje ajoin kwenye familia yenu? Ya, sababu ipi? Unaona kitu ambacho ndio inakupa kigumu zaidi. Unaona, mimi mwenyewe ninaishi hapa, nilishajaribu kutumia hiyo njia. Unaona, nishajaribu kutaka kumleta ndugu yangu lakini aje kujoin na family, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi mpaka nikaamua tu nitumie njia nyingine. Anyway guys, so unahitaji sababu ambayo utaweza kuwa convince au watu wampe huyo mtu permanent stay. Ukiachana na sababu, unahitaji uwe na hela, mpunga guys, mpunga wako. Yes guys, unahitaji uwe na mpunga wa kutosha wa kuweza kumfinance huyo mtu, kuprove kwamba kwa Wajerumani kwamba yes, huyu mtu tutamleta na chochote kile kitachotokea sisi ndio tutakuwa juu yake. Na hicho ndio kitu kigumu zaidi, kwa sababu issue hata sio hiyo hela, issue hiyo trust, kwa sababu unakuta mfano watu labda okay, mtu labda ameolewa na mzungu, niongelee kwa mtu ambaye anaishi mzungu kwa mzungu, niongelee kwa sababu ikiwa Mwafrika kwa Mwafrika siongelei, lakini ni ngumu zaidi. At least wakiwa wenye nchi wenyewe yuko behind labda mzungu, inakuwa kidogo afadhali, naona, kwa sababu anaweza pia akapiga hata simu akademand kule ubalozi wa Tanzania akapiga simu, "Jamani, yeye huyo shemeji yangu labda au huyo labda sijui shangazi yetu sijui," unaona, akaforce, inakuwa kidogo rahisi, tofauti ikiwa labda ni Mwafrika kwa Mwafrika, unaona, alafu ndio mnataka labda dada yangu labda aje, inakuwa ngumu zaidi. Yani hiyo ndo reality, tutake tusitake, hiyo ndo reality. Unaona, ya hapa Ulaya iko hivyo, yani einfach so. Wajerumani wanakuambia einfach so. Yes guys, so kwa hiyo nimeongelea hela kwanza. Uwe na mpunga uwepo kutosha benki, sio kuweza kuprove kwamba kweli tutaweza kumhudumia huyo mtu kwa chochote kile, kwa usafiri, kwa chakula, cha malazi, kwa muda wote ambao anataka kuishi hapa, na isitoshe mtu anataka kuishi hapa muda mrefu, unaona. Tatu, iwe sehemu ya kuweza kumkalisha huyo mtu, nisemaje, kuwepo na chumba au uwe na nyumba ya kutosha, niseme nyumba, uwe na nyumba kubwa ya kutosha, kuwepo na chumba cha huyo mtu kuweza kuishi tena comfortable, sio labda chumba kuna watoto humo wanaishi alafu naye ajibane bane na watoto, hiyo kitu hamna. Lazima huyo mtu awe na uwe na nyumba kubwa ambayo huyo mtu atakuja, lazima ambayo wewe utakuja labda kukaa wewe mwenyewe hapo, kiasi kwamba unakaa yani, kwa sababu ni muda mrefu, nataka ukae muda mrefu, unaona eh? Ingekuwa tu ile tu ya short visit sio mbaya, sio mbaya sana kama mtu labda ana bedroom mbili labda moja na mtoto mmoja anakaa, ukisema labda ile pia atashare, sio mbaya sana, unaona. Lakini unless otherwise, kama unataka mtu aje tena kujoin family kwa muda mrefu, lazima kuwe na chumba kabisa kwa ajili yake kuishi. Guys, kitu kingine, au watu ambao wanataka wakualike wewe ni lazima uwe na full time job. Yes guys, Lazima wawe, yani hawategemei kwa namna yoyote ile serikali, yani under no way wanapata hela yoyote ile kutoka serikalini. Wasio wanachukua hela yoyote kutoka serikalini, chochote wanachokifanya wanajitegemea wao wenyewe, lakini wanayo hiyo extra ambayo wanaweza wakakusponsor wewe au wakakuhudumia wewe kwa muda wote ambao unataka ukae hapa. Kwa hiyo kama hivyo nilivyosema, lazima wawe na kazi full time, au watu ambao wanataka wakusponsor au wakulete wewe huku, lazima wana kazi full time ambayo itathibitishwa kwamba kweli, kwa sababu watu wanafanya kazi na kipato chao ni kizuri, wanaweza wakamleta mtu akajiunga kwenye familia yao na akaishi mtu bila shida yoyote. Sio mtu amekuja ameishi mwezi mmoja tu, ameishi vizuri, mwezi wa pili mnaenda kwa sababu tukashapata document zile za kuishi moja kwa moja, kashapata kila kitu, miezi mitatu minne ilikuwa kama ile geresha, alafu ghafla mnaenda mnamregister si job center kuomba hela, kitu iko haki make sense. Naona hai make sense kwa wao na hawatukubali na hawataki kitu kama hicho. Ndio maana lazima wa prove. Na uzuri wa huku Ulaya ni kwamba hauwezi uka forge hizo bank statement. No way, huwezi uka forge. Naona? Yaani huwezi uka forge kama nyumbani kule, huwezi ukafanya hivyo. Kwa maana kiwango kile kilicho kwenye benki ndio hicho ambacho kitaonekana. Kwa hiyo hapo hapo later wewe wataweza kusema sawa au hapana. Anyway, so hivyo ni baadhi ya vitu muhimu na vikubwa ambavyo vinafanya watu wengi wasiweze kuweza kualika watu ambao mko nyumbani. Kwa kiasi kimoja unasema mbona tu vitu hivyo? Hapana guys, hapa Ulaya kuna mbona vitu virahisi? Hapana guys, hivyo vitu unaweza kuona kwa namna moja au nyingine ni virahisi, lakini kwa watu ambao wanaishi huku tayari sio rahisi kuwa na hivyo vitu ninavyoongelea. Eza wengine wanaweza kuwa na vitu viwili, kimoja hawana, na sio hawana wao wenyewe walikuwa, kwa sababu unajua kila mtu anavyoishi anaenda kwa plan. Naona pengine wako baba na mama na mtoto wao mmoja, walisema okay, sisi nyumba 2 bedroom inatosha. Naona hivyo. Kwa hiyo sio tu rahisi kwamba waamue okay, sasa tunaamua tunaanza hii process, lazima tuhame labda au tutafute nyumba ya 3 bedroom. Naona yani ni big process kuliko mtu unavyo, ni very big process na stressful process. About German people, Wajerumani wao wenyewe tayari wana mastress yao, yani obvious wao wenyewe tu kazi, maisha yao kila siku ni big stress. Kwa hiyo utakapomwambia labda wewe unataka tena kufanya kitu kama hicho, yani ni stress nyingi, yani anaona anaweza kama mtu ana kila kitu, lakini hiyo stress pia kuandago hiyo stress, kuanza kufuatilia madocument, kupeleka huku, kupeleka kule, kupeleka kule, inakuwa pia stress nyingine. Alafu wani mada ya stress kwa nyumbani kunasema stress pia ni topic au ni kitu kwa nyumbani it's not a big deal, lakini kwa Ujerumani ni big stress, kwa sababu kama navyosema kila kitu kwao ni stress, kwa sababu wenzetu naona wanawahi kupata kama kuwa stressed zaidi kuliko hata sisi, naweza nikasema kitu ambacho nimekinotice mimi anyway. Lakini ukiacha na hayo yote, trust, kwa sababu mtu atakaposimama au kama ni shemeji, kama ni mzungu ameamua usimame a fight, labda amlete shemeji yake au ya shemeji yake au mwanamke wa kiume au shangazi au mama mdogo au mama, amlete kwa lengo la kuishi moja kwa moja, inahitaji awe ana trust kubwa sana, kwa sababu anaweza kaona kumtrust huyo dada yako labda ni mke wake, au anaweza mume wake, anaweza kaona trust kubwa mume wake, lakini kutrust kwamba huyo mtu tutakamleta, wewe unamfahamu sawa, mimi simfahamu, how can I trust huyo mtu? Unaona, kwa hiyo mtu atakapokuja hapo, chochote atakachokifanya mzigo unakuwa kwa huyo mtu ambaye ametuma huo mwaliko. Naona hata ukaenda ukavunja mayai ya mtu huko, yeye ndo huku bili italetwa, sijui any criminal, chochote kile utakachokifanya huko, yeye ndo ata be responsible. Unaona, hiyo trust inahitajika ya hali ya juu, kitu ambacho pia sio rahisi sana. Mtu anasema sawa, lakini huyo mtu vipi? Trouble, sio msumbufu, sio nani, sio mtu wa kuleta matatizo na nini, vitu kama hivyo guys. Anyway, so hii video mimi niishie hapa, ndefu sana, lakini nitajaribu pia kuikatakata. Anyway guys, so hii video nimependa kuishia ili watu mlio nyumbani muelewe kwamba it's not so easy kuamua kumleta mtu huku au kuleta huku kwa sababu ya situation jinsi zilivyo, kwa sababu nyumba tu zenyewe ni very very expensive. Unaweza kusema ndio anafanya kazi full time, lakini unaweza kukuta mji anaoishi ni mji wa gharama, anafanya kazi hela yote inaishia kwenye kulipa nyumba, kulipa vyakula, kulipa nguo, naona. So it's very very Difficult, sio rahisi hivyo kama tunavyoona guys. Lakini mimi namalizia kwa kusema kwamba kila kitu kinawezekana. Kama mtu ukiona labda hajakusaidia au hajakwambia hizo process, unaweza ukamfuata ukamwambia ukaongea naye ukawa pia patient. Don't force him. Ukimforce na hizi stress ya pengine uko na ma stress yake ndio unamchanganya kabisa. Naona. Anyway, so just take it slow, mwende polepole kama mko kwenye process. Na mimi naombea wengine mnataka kuwa invited, kuna madada zenu, wengine makaka zenu, wengine ndugu zenu. Mimi naombea mfanikiwe kwa sababu ni jambo zuri na hakuna ndugu ambaye anataka ndugu yake akose kitu chema. Mimi naombea hicho hicho, watu ambao mko nyumbani ambao mnaona oh, ndugu yangu anijali, ndugu yangu anileti na nine. Kaa naye chini, muda mwingine kaa naye chini, msikilize, ongea naye, get to know her better. Unaweza kusema huyu ni yule yule tu fulani, hapana, amekuja huku, maisha yamebadilika, stress zimebadilika, mitihani imebadilika. Unaweza kusema yupo Ulaya tu, ana stress yoyote, ana matatizo yote. Guys, huku people gone mad. Huku watu wanakuwa wendawazimu kabisa, stress za huku na matatizo. Kila mtu ana matatizo yake. Huyu kusema tu hayupo tu Ulaya, kwa nini anisaidii tu, anisaidii tu, anaji nini hivi? Hapana guys. Kaa kama ni ndugu yako, ulikuwa unajua naye toka kipindi uko nyumbani, kaa naye chini hivyo, ongea naye polepole. Usianze tu dada, nataka nifanye mpango nije huko, kaka nifanye mpango nije huko. Kaa naye kwanza, yani jaribu kuwa naye karibu kwenye maisha yake ya kila siku, utajua na matatizo gani, utajua na nini. Usimuingizie tu pia moja kwa moja, mbona uji, au kuanza tu kumlaumu, mbona mimi unileti Ulaya, unaenjoy tu mwenyewe, unafanya tu hiki mwenyewe. Guys, huku watu wana mastress zao, huku wana matatizo yao. Sio kwa sababu Ulaya basi hakuna stress, hakuna matatizo. Kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo ndio kama hivyo, ongea na ndugu zenu, get to know them pole pole. Jaribu, pengine utakuta ana matatizo yake, jaribu kumshauri. Mungu amesaidia, matatizo yameisha, vitu vimekaa sawa, anaweza akamfence mwenzie kama ni Mjerumani au mtu yoyote mwingine ambaye anaishi naye hapa, akaongea naye, wakakualika mwisho wa siku, na wewe ukaja ukaanza kufight na kuanza maisha yako. Yes guys. Kwa hiyo mimi niishie tu hapo kwa leo. Kama una swali lingine jua hii mada niandikie hapa, narudia. Andika swali lako hapa, komenti chini. Nitakapoona umekomenti hapa najua ni fulani, napata pia nguvu ya kuweza kuwajibu haraka haraka au kufanya video nyingine. Unakuta pengine na vitu vingi, lakini kuna mtu aliniambia niliona umeongea ile mada ya wazungu, ya mke mzungu mume mzungu, yani ulikuwa umenigusa siku zote nilikuwa nawaza, lakini kwa sijui nianzie wapi. Sasa utajua vipi kama ukomenti? Komenti hapo chini chochote kile wewe unachojifikiria, hata kama ni crazy kiasi gani. Unaweza kuona ni crazy kiasi too much, kumbe kwangu mimi naona tu ni sawa, naweza free nikakiongelea. Unaona, comment chini hapo, mimi nitaona hiki nitamjibu mtu hapo kwenye comment kitaisha, au hiki hapana, acha nikifanyie video, au hiki nitakwambia njoo WhatsApp tuongee. Unaona. Anyway guys, mimi sina mengi, video sitaki iwe ndefu, so usisahau basi kusubscribe, like na kushare. So guys.